Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Waislamu bado watu hawajaona. Waislamu takbir!
Kufunga Ramadhani ni ili tujirekebishe tabia zetu na mambo yetu, yani ile as-saum, yani as-saumu min al-maasi, yani imtinaa min al-maasi. Maana yake wewe Muislamu ambaye umefunga mwezi mzima, basi hiyo funga iwe ni sababu ya wewe kukuziwia na mambo machafu, mambo mabaya. Lakini pia hiyo funga imeitwa Ramadhani. Ramadhani asili yake hii neno yani Ramadha, ar-ramda ni zile changarawe ambazo zina moto, ukiweka guo juu yake basi zitaungua. Maksudio nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwezi huu kauita mwezi wa Ramadhani, yani ni mwezi ambao unakuja kuchoma na kuondosha kabisa madhambi ya wale wenye kufunga. Kwa hiyo hii ni neema kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna haki ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea neema hii. Lakini tunatoa ujumbe, ikiwa kwamba ni siku ya furaha kwa Waislamu, basi ni muda ambao wana haki ya kuwakaribisha majumbani wale Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wenye dini, wasiokuwa na dini, kama mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam yanavyotutaka kwamba tuishi na watu wote kwa wema kama alivyokuwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia tuombe amani na utulivu nchi yetu, kwa sababu ibada hizi twazifanya katika hali ya utulivu ni sababu ya amani iliyopo. Kwa hiyo tusiwe tayari kuona amani inaharibiwa na kiongozi yoyote na raia yoyote. Lazima tushirikiane, wananchi, waumini na serikali yetu kuhakikisha amani hii tunaidumisha.
Inshallah tufanye ikhlasi tatu kuwaombea wagonjwa wetu ambao wamelazwa katika hospitali hii na wale ambao wako majumbani, kwa baraka siku hii tukufu, basi Mwenyezi Mungu aweze kufanyia wepesi.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe, Kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.